Ya 24 mpaka 2030 ni kiasi cha fedha ni takribani bilioni 12.5 za Tanzania, bilioni 12.5 za Tanzania, ambayo kwa Swedish krona ni kama milioni 52. Kwa hiyo ni fedha ambazo itaenda kutumika katika kutoa mafunzo kwa mafunzo wa uzamili na uzamivu, masters na PhD, lakini vile vile kufanya tafiti, kwa sababu mafunzo mengi haya yanafanya kwa njia ya tafiti, lakini vile vile kwenda kuongeza nguvu kwenye ubunifu, innovation, pamoja na ushauri. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia na tunafurahi sana kwa serikali ya Sweden kuweza kuendelea kushirikiana na sisi. Sasa katika mashirikiano haya, chuo chetu cha Muhimbili tunashirikiana na vyuo vikuu vitatu vya nchini Sweden. Kuna chuo cha Karolinska, kuna chuo cha Uppsala na chuo cha Umeå. Sasa katika kusimamia wanafunzi hawa wa master na PhD, sisi wanataaluma wa chuo chetu cha MUHAS na wale wa hivyo vitatu tunashirikiana katika kusimamia wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi watakaosajiliwa kwenye mafunzo wanafanya tafiti zao hapa, lakini wanaenda nchini Sweden kufanya baadhi ya kozi, lakini vile vile na labda kuchambua, wanaenda na sampuli zao kuzifanyia utafiti, alafu wanarudi hapa. Kwa hiyo ni tunaita ni sandwich program. Kwa hiyo ni mfumo mzuri sana ambao sisi kama chuo umetusaidia sana. Kwa kipindi ambacho tumekuwa na mashirikiano nao tumefundisha wataalamu wengi sana. Lakini tumefanya tafiti na majibu ya tafiti ambayo yamepatikana kwenye ushirikiano hayo ndio matokeo tunayaona. Mifumo yetu ya afya hapa Tanzania imeboreshwa, miongozo mbalimbali imeboreshwa, na ili uboreshe miongozo lazima upate majibu ya tafiti, na tafiti zetu zimechangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye hiki kipindi kilichopita tulijikita zaidi kwenye ugonjwa wa malaria, ugonjwa wa kifua kikuu, ugonjwa wa ukimwi na virusi vya ukimwi, pamoja na mifumo ya afya tunaita health systems. Kwa hiyo tulijikita zaidi, lakini vile vile saizi kama unajua magonjwa ambayo sio kuambukiza yanazidi kuongezeka, kwa hiyo vile vile naye tafiti za magonjwa ambayo sio kuambukiza zinaenda kufanyika. Tunashukuru sana wenzetu wa Sweden katika mahusiano hayo wamekuwa ni watu wema sana. Ni mahusiano ambayo wao wanakupa fedha lakini wanasema fuata sheria za nchi yako, unafuata miongozo ya nchi, kama ni sheria za manunuzi, matumizi ya fedha, ajira, mafunzo. Wanaheshimu sana mifumo ya nchi. Na bahati nzuri wana kiongozi wa huu mradi ambaye anakuwa kwenye embassy yao, kwenye ubalozi hapa